Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tumekuja na mbinu au njia 9 za kumaliza kabisa madeni yako, kulipa kabisa madeni yako ili usibakize hata deni moja. Inawezekana umekuwa ni mtu sugu wa madeni, lakini unashangaa, hivi nifanye nini niyalipe madeni yangu yote niyamalize na nisidaiwe kitu chochote? Sasa leo nataka nikwambie madeni yako sugu leo ndo siku yake ya mwisho. Madeni ulionayo sasa leo ndo siku yake ya mwisho. Ukiyazingatia haya mambo 9, na kupa uhakika 100% madeni yako yanaisha na maisha yako yanaanza kuwa ya thamani. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukifanye kama njia ya kwanza ni kufuatilia kwa karibu sana matumizi yako. Fanya haya, tumia karatasi ya bajeti na anza kupanga bajeti yako. Tunza kumbukumbu kwa karatasi zote ulizojiwekea bajeti. Tumia program maalum ya kufuatilia matumizi yako, lakini na namna ya kutumia pesa yako. Lakini pia tunza receipt kwa kila manunuzi unayoyafanya. Lakini pia tengeneza program. Kama ni mtaalamu wa mtandao, tengeneza program itakuwa inafuatilia pesa yako inaenda wapi, inafanyaje kazi. Ukiweza kufuatilia kwa karibu matumizi yako, basi ni sawa umetangaza rasmi kwamba sitaki kutumia zaidi anavyoingiza, sitaki kutumia kwenye matumizi ya ovyo, sitaki kutumia pesa yangu kwenye vitu visivyo vya msingi. Lakini cha pili ni kuacha haraka tabia ya kukopakopa ovyo. Ukiwa ni mtu wa kutaka kununua, basi anza kununua vitu keshi. Nunua kulingana na pesa ulionayo. Fanya manunuzi, fanya malipo ya awali muda mwingine juu ya kitu. Unataka kununua kitu, weka kwa ajili ya kile kitu, wekeza kwa ajili ya kile kitu, ili ukija kukinunua basi usianze kulia na kutia huruma na kutaka kukopeshwa. Lakini cha tatu ni kujadiliana na aliyekukopesha ili uweze kuondokana na madeni kama njia rahisi. Anza kujadiliana naye, usimwogope yule mtu anayekudai ukaanza kumkimbia, kumzimia simu, muda mwingine kukimbia mtaani kwako. Anza kujadiliana naye, anza kuongea naye. Wengine hawatakuelewa, wengine hawatakuelewa. Unaweza umuombe akupunguzie juu ya riba ile ambayo anakutoza, au muda mwingine akusamehe kabisa ada au na fedha, au muda mwingine kama umepanga nyumba, ana uwezo wa kusamehe kwamba kwa mwezi huu basi usinilipe. Ukiwa ni mtu wa kuwaogopa watu wanaokudai, hutopata fursa ya kusamehewa madeni, au hutopata fursa ya kupunguziwa riba, au hutopata fursa muda mwingine ya kupata msamaha wa ile fedha unayodaiwa. Lakini cha nne ambacho nakushauri ni kutengeneza haraka bajeti ya familia. Inawezekana una familia lakini hujui inaendeshwaje. Pesa unatoa ovyo, unatumia ovyo, hauna mpangilio maalum wa pesa yako. Kumbuka, kwa kila pesa inayotoka kwa ajili ya matumizi ya familia lazima iendane na bajeti. Sio unaingiza pesa ovyo, unachomoa tu kwenye biashara, unachomoa tu kwenye mshahara, unaweka ndani ya familia, mnatumia ovyo. Anza kufuatilia pesa hii ni kwa ajili ya siku ya leo. Bajeti hii itaenda 1 2 3, tutanua 1 2 3. Ukiwa ni mtu ambaye unaenda na mahesabu, basi pesa yako italindwa na haitapotea ovyo. Lakini cha tano ni kulipa zaidi ya kiwango cha chini cha malipo ya madeni unayodaiwa. Kama unadaiwa pesa labda let's say 100,000 na mmehaidiana kwamba utakuwa unalipa kila mwezi shilingi 10,000, kama kuna uwezo wa mwezi mwingine kulipa hata 20,000 30,000, basi lipa. Hii itapunguza uwezekano na muda wa kuweza kukaa na deni, na hii itakufanya uwe huru haraka na uondokane na deni haraka. Lakini cha sita ni kutengeneza haraka mpango wa kuanza kulipa deni lako mara moja. Inawezekana una madeni sugu na bado yanakuathiri, bado yanakusumbua, unashangaa hivi nianzie wapi kulipa madeni yangu? Sasa leo nataka nikupe mbinu ya kulipa madeni yako. Mbinu yenyewe inaitwa ni Debt Snowball Method. Mbinu hii ni mbinu ya kutumia mshahara wako, kipato chako au fedha yoyote unayoipata kwa ajili ya kuanza kumaliza madeni yako. Na ndani ya kanuni hii lazima utumie mifumo miwili. Kwanza, inawezekana ulipe deni dogo kuliko yote, lakini pia lazima ulipe deni ambayo lina riba kubwa. Wewe utaangalia, je, nianze na madeni yale madogo madogo yote ni ya clear, alafu ndo nianze kushambulia ile deni kubwa, au nianze na ile deni lenye riba kubwa nilimalize ili niondokane na ile riba itakayokuwa inatokea ya kupoteza pesa yangu, alafu nikimaliza hapo nianze kumaliza madeni mengine. Lakini cha saba, tengeneza bajeti na usipuuze hata siku moja. Jumulisha matumizi yako, andaa malengo yako ya kiuchumi, vipaumbele vyako viweke kwenye bajeti yako. Hii itakusaidia kwa sababu itakuwa inakuonesha uko wapi, unaelekea wapi na utakuwa wapi miaka ijayo, na hii itakupa focus ya kuzidi kustick kwenye malengo yako na maisha yako. Lakini cha nane, uwe tayari kuanza upya. Kumbuka inafikia hatua kwamba upo na madeni na Inafikia hatua kwamba maisha yako yameanza kutetereka. Sasa unaangalia hivi, nikilipa madeni hivi sitafilisika? Nikilipa madeni hivi mshahara wangu utaisha? Sasa nakupa uhakika, unapolipa madeni, hata kama biashara imefungwa, ukishakuwa huru, ina maana utaanza kusave kidogo kidogo na utaanza biashara na utafanikiwa. Au mshahara wote umeshaisha, unajua kwamba nimemaliza madeni, nimeuza watu wanaosumbua, watu wanaonipa stress, watu wanaonifanya nizidi kuishi kwa pressure. Basi sasa hivi nitatuliza akili, nitafanya malengo yangu na yatatimia, kwa sababu sasa hivi niko huru. Lakini cha tisa ni kama usikate tamaa, tafuta msaada wa kitaalamu. Inawezekana umekuwa na madeni sugu, imefikia hatua unataka kujinyonga, imefikia hatua unataka kujiua, imefikia hatua unataka uyakimbie madeni, hata uhamie nchi nyingine, uhamie mtaa mwingine, lakini hiyo siyo suluhu ya kutatua tatizo la madeni. Kitu ambacho unatakiwa ni tafuta wataalamu wenye utaalamu juu ya kulipa madeni, watakusaidia mbinu, watakupa namna ya kuweza kutatua tatizo la madeni. Utaanza kulipa kidogo kidogo. Na mimi mwenyewe ukinifuata, ukiniambia bana, na madeni sugu, nahitaji moja mbili tatu, msaada wako, nisaidie, nifanyeje, nianzie wapi, mimi niko tayari kwa ajili yako ili nikusaidie uweze kuwa huru, ufanikiwe na uondoke na madeni kirahisi sana. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea na maisha yako yazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.